Peleka damu ya Yesu kwenye fahamu zako za ndani, peleka damu ya Yesu kwenye ufahamu wako wa ndani. Acha Roho Mtakatifu aseme na wewe, akufunulie mapenzi ya Baba siku ya leo. Nenda mbele za Bwana, mtu wa Mungu, mahali popote ambapo unatusikiliza, mahali popote ambapo unatutazama, mimina moyo wako mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu akaseme na wewe kwa namna ya kipekee siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu, tunakushukuru kwamba umetuita katika madhabahu yako tupate kujifunza kwa habari ya utumishi ambao Bwana umeweka ndani yetu, kwa habari ya mafuta ambayo Bwana umetupatia na namna ambavyo utaendelea kutupaka mafuta kwa ajili ya majukumu ya kimungu ambayo uliandaa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, tufundishe tena jioni ya leo. Sema na kila mmoja, Mungu amelala. Sema na kila mmoja, Mungu amelala. Ndipo tunapoangusha kila ngome za mawazo mabaya, kila ngome za giza, kila giza katika fikra, toka chia kwa jina la Yesu, toka chia kwa jina la Yesu, toka chia kwa jina la Yesu, toka chia kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba macho ya mioyo yapate kutiwa nuru, macho ya mioyo yapate kutiwa nuru, macho ya mioyo yapate kutiwa nuru. Tujue tumaini la wito wako, tujue tumaini la wito wako. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa kutufunulia mambo haya. Oriba siria daraba kuria siria kurubusa asantiria bakosa azribo siria baba. Asante Mtakatifu, asante Mungu wangu, asante Bwana wa mabwana. Utukuzwe e Mfalme kwa ajili ya kila mmoja ambaye anasikia ujumbe wa siku ya leo. Oh, ninakushukuru Mungu, maana unatenda jambo ndani ya kila mmoja, unampeleka mahali ambapo umemwandalia. Utukuzwe Mungu amelala, utukuzwe Bwana wa mabwana, utukuzwe Mungu mkuu. Wewe peke yako ndiye Mungu, wewe peke yako ndiye Bwana. Sema nasi Mungu wa miungu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Naomba keti mtu wa Mungu. Nashukuru sana Praise, barikiwe sana kwa ajili ya huduma ambayo Bwana amewapa kutenda siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena wasalimu katika jina la Bwana. Barikiwe sana mtu wa Mungu ambaye umeendelea kuliitia jina la Bwana na kutafuta uso wa Bwana kwa kufunga. Oh, Bwana ni mwaminifu, yana ishirini atakujazi, na uwe na uhakika ya kwamba Bwana anaimarisha hata na afya ya mwili wako. Kwa kadiri ambavyo unafunga na kuomba, kuna vitu vinatengenezwa, vinazaliwa vipya katika utu wako wa ndani. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika semina yenye kichwa kinachosema maisha ya ushindi ndani ya Yesu, na tunaongozwa na kitabu cha Isaya 61 ule mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka huru wao, nao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu ya kila mmoja ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na Bwana ametupa kazi ya kuwafungua waliofungwa, ametupa kazi ya kuwaganga waliovunjika moyo, ametupa kazi kuwatangazia mateka uhuru wao. Hiyo ni kazi ambayo Mungu anafanya ndani yetu kwa sababu ya mafuta yaliyoko juu yetu, na sisi tumesema ndio, tutautafuta uso wa Bwana ili tujue namna ya kutenda hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeanza kujifunza habari ya kutiwa mafuta, habari ya upako. Ni somo muhimu sana, maana huwezi ukatumika zaidi ya upako ulioko juu yako. Na nimekuonea shauku mbele za Bwana Najua kabisa kwamba ujumbe huu unaenda kukupeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashangaa sana unapoendelea kujifunza jambo hili, naona kwa nini nilipita hapa, kwa nini nilipita pale. Kwa hiyo kuna watu tayari wataanza kuona kwa nini waliishi namna walivyoishi. Haleluya. Na jana tulijifunza umuhimu wa nguvu za Mungu. Tulianza kwa kujifunza umuhimu wa nguvu za Mungu. Bila nguvu za Mungu hatuwezi kutekeleza agizo la Mungu. Naomba niweke hili wazi kwamba bila nguvu za Roho Mtakatifu huwezi kutekeleza kazi za Mungu alizokupa. Damu hata huwezi kuwa mtakatifu bila uweza wa Mungu aliye hai. Maana hapa duniani kuna mambo mengi. Tulijifunza kwamba kuna aina tatu za udhihirisho wa Mungu: imani, upako na utukufu. Na tukaanza kuangalia habari ya imani, kwamba katika imani unamwamini Mungu alafu Bwana anatenda. Unaamini neno lake na Bwana analithibitisha. Yaani ni rahisi namna hiyo kwamba unaamini neno alafu Bwana analithibitisha. Tukasema kwamba hii imani ni imani ya Kikristo, imani ambayo imejengwa katika Kristo. Tukasema imani ya Kikristo imejengwa katika maeneo kadhaa, kwamba imejengwa katika Yesu Kristo, the person of Christ. Imejengwa katika kazi ya msalaba iliyokamilika. Na katika kazi ya msalaba tunasema ya kwamba imejengwa katika kifo cha Bwana Yesu, imejengwa katika damu ya Bwana Yesu, imejengwa katika mwili wa Bwana Yesu. Na pia tukasema eneo la tatu, imejengwa katika uweza wa kufufuka kwake Yesu au katika nguvu za Mungu. Imani yetu imejengwa katika Biblia takatifu, Agano la Kale na Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe, kwamba ni maandiko matakatifu yenye mamlaka katika maisha yetu, kwamba sisi tunataka kuwa kama maandiko na sio kwamba tutake maandiko yawe kama sisi. Umeelewa? Yaani imani yetu, misingi yetu ya imani, kwamba tunataka tuwe kama maandiko yanavyosema, sio kwamba maandiko yawe kama sisi. Maana yake sisi tubadilike kufuatana na neno linavyosema, na sio tulibadilishe neno liwe kama tunavyotaka. Haleluya! Ni muhimu sana kukumbushana hayo. Na pia imani imejengwa katika upendo wa Mungu, na tulisema ya kwamba kuna mambo kadhaa, kuna kanuni ambazo zitakufanya imani yako ifanye kazi, isababishe nguvu za Mungu au izalishe upako. Kwa lugha rahisi, tulisema mambo saba, kwamba imani lazima iwe katika wakati uliopo, na kwamba hiyo imani lazima itoke kwa Mungu. Jambo la pili, tukasema ya kwamba imani inapokea au kuona mambo yasiyoonekana. Imani chakula chake ni mambo yasiyowezekana. Inapokea mambo yasiyoonekana, chakula chake ni mambo yasiyowezekana. Ukitaka kuishi kwa imani, maana yake unataka kuishi kwa kufanya mambo yasiyowezekana. Imani inafanya kazi nje ya fahamu za kibinadamu, na tukasema ufunuo endelevu unakupeleka kiwango kingine cha imani. Tukamalizia kwa kusema imani inaleta matokeo baada ya kuzalisha kitendo cha imani, kwamba imani bila kitendo cha imani imekufa nafsini mwake. Nani? Yule mwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka unakumbuka. Sasa naomba tuendelee. Na ni kweli kabisa, nimetamani Roho Mtakatifu akupe ufunuo katika ujumbe huu. Na ninatamani usikivu wako wa asilimia zote. Na ubarikiwe sana mtu wa Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Namna nyingine ya udhihirisho wa Mungu ni upako, anointing. To anoint maana yake to rub with oil, kupaka mafuta. Upako ni nguvu za Mungu kwa ajili ya utumishi.
Ni uweza wa ufalme wa Mungu. Katika upako, nguvu za Mungu hupitia kwako kwenda kwa watu wengine au maeneo mengine ili kuyaathiri yawe kama Mungu anavyotaka, au kusababisha maeneo au vitu au watu waweze kuruhusu au kuachilia nafasi kwa mapenzi ya Mungu kufanyika. Inasababisha watu wengine wamjue Mungu. Bwana Yesu Kristo anatutumia kama chombo cha kupitisha nguvu zake. Katika upako unashirikiana na Mungu, yaani Mungu anakutumia kuzalisha nguvu zake. Tunaposema mafuta, uwe na wazo la nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unakuwa unatumika, unakuwa chombo kinachobeba nguvu za Mungu. Luka 8:43 hadi 48. Kitabu cha Luka 8:43 hadi 48. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12 alikuwa amegharamiwa mali zake zote kwa waganga, kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yoyote. Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, kuna mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zangu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamwendea akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Haleluya. Anasema mwanamke, alafu Yesu anamuita binti. Najua Mungu anafanya kazi na mabinti. Haleluya. Kwa Yesu hakuna cha uzee, atakutumia kama binti, utafanya mambo makubwa. Mmoja akanifurahisha akasema yeye mwili wake una miaka mingi, lakini umri wake ni miaka 33. Maana ndio miaka ya Yesu. Kwa sababu atakapokuja tutafanana naye. Kwa hiyo kama alivyo ndivyo tutakavyokuwa. Kwa hiyo akasema umri wa watu wa Mungu ni miaka 33. Hata kama miili yao ina miaka 70. Haleluya. Kuna vitu hapa nataka uone katika huu muujiza. Kwanza tunaiona imani. Aliamini kwamba akigusa upindo wa vazi la Bwana Yesu atapona. Imani yake huyu mama ikasababisha upako kuingia kazini. Na kuna kitendo cha imani, maana ilibidi ahangaike kupenya kwa watu. Yesu alikuwa amezungukwa na kina Petro, kina Yohana, kina Yakobo. Haikuwa rahisi kumsogelea, lakini huyu mama akapenya kwa watu. Sikiliza mpendwa, walikuwa wanatengwa watu wa jinsi hii kwamba ni najisi, hawatakiwi kuchangamana na watu. Kwa hiyo wakikukuta umechangamana na watu, adhabu yake sio rahisi. Yaani ni kama hivi, ukiona korona unasema unatakiwa kujitenga. Sasa mahali ambapo wamepitisha hizo sheria, alafu wakukute umetoroka umechangamana na watu. Kwa alihatarisha maisha yake kwa sababu ya imani, kwamba liwalo na liwe, watakavyonifanya wafanye, mimi nitahakikisha namgusa Yesu. Na kwa sababu alikuwa na imani, alifichwa, watu hawakumuona mpaka amefika kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu akamgusa. Ghafla Yesu alijua ya kwamba kuna nguvu zimemtoka, kuna upako ambao uko ndani yake umetoka.
Alijua kabisa kuna nguvu zimetoka, na bila shaka huyu mama alijua kabisa kwamba kuna nguvu zimeingia ndani yangu, nimepona. Upako unaweza ukahamishika. Kwa hiyo ule upako ulipitia kwenye vazi la Yesu ukaenda kwenye shida ya yule mama, na yule mama akawa mzima saa ile ile, akawa mzima saa ile ile, mpendwa. Haleluya! Sasa Yesu alipoona nguvu zimemtoka akauliza, ni nani amenigusa? Kila mtu akasema hakuna aliyekugusa. Petro alikuwa yuko honest. Yaani kama alikuwa ambaye mwalimu unatuchosha, kwa sababu hapa tuko watu wengi tunakugusa kila mtu. Sasa unaulizaje nani amekugusa? Huoni kwamba unatuonea? Petro alikuwa haraka sana. Sasa watu ni wengi wanakugusa. Angalia maneno yake alikuwa anasema. Petro akawa alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yaani kwa lugha rahisi, it is illogical kuuliza nani amekugusa katikati ya kusanyiko kama hili. Akujua kwamba Yesu anazungumza habari nyingine. Ukiwa na imani unaweza kumgusa Yesu, unaweza kumgusa Mungu akafanya unachotaka, akafanya unachotaka. Mama akapokea uponyaji na watu wakashangaa. Sasa kuna wakati unapotumika katika levo ya upako, ule upako unapotoka lazima ujaze tena. Kuna wakati unaweza ukasikia nguvu zimekutoka, lakini kuna wakati unaweza usisikie kwamba nguvu zimekutoka. Yaani unaweza ukamwekea mtu mkono, wewe usikii chochote, lakini yeye akasikia moto ajabu. Au kuna wakati kabisa ukasikia kitu kimepita kwenye mikono yako, unashangaa mtu ameenda chini. Au wewe usikii chochote. Vyovyote itakavyokuwa, Roho Mtakatifu yuko kazini, lakini jua tu kuna kitu kimefanyika. Kuna wengine wanapopona wanasikia kabisa lile eneo ambalo walikuwa wanasumbuliwa, labda kuna moto umepita, kama ni kwenye tumbo, kuna nguvu wanazisikia, maana upako unaweza kuhisi, lakini kuna wakati mwingine usisikie kitu, baadaye ndio unashangaa kwamba umepona. Kama vile ambavyo unaamka usingizi, hujui uliamka exactly saa ngapi, ila wewe tu unagundua, unakumbuka tu kwamba ulilala na ukaamka, lakini hujui saa ngapi exactly ulilala na saa ngapi uliamka. Sasa usipate shida, swala ni kwamba umelala ukaamka, swala ni kwamba umepona kwa jina la Yesu. Swala ni kwamba umepona. Bwana Yesu asifiwe. Upako unaweza ukapitia kwenye chochote ulichoshikamana nacho. Matendo ya Mitume 5:15 hadi 16. Matendo ya Mitume 5:15 hadi 16. Na kwa mikono ya mitume zilifanyika ishara na maajabu mengi katika watu. Watu wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wao. Nao makutano ya watu kwa wingi iliyokuwa kando kando ya Yerusalemu wakakutanika, wakiwaleta wagonjwa nao walioudhiwa na mapepo wachafu, nao wote wakaponywa. Matendo 5:15, Matendo 5:15 hadi 16.
Biblia inasema kwamba wote wakapona. Pata picha kwamba watu waliona ya kwamba hata kivuli cha Petro kinaweza kuponya. Kwa hiyo waliwaleta wagonjwa wakitegemea kivuli, kwamba kivuli cha Petro anapopita watu wanapona. Kitu gani kilikuwa kinafanyika? Kwamba nguvu za Mungu zilikuwa zinatoka kwa Petro zinapitia kwenye kivuli chake, alafu zinawaponya watu. Hakuwa anasema neno lolote, hakuwa anakemea chochote, yeye anapita tu, watu wanapona. Kwa kama upako unaweza ukapita kwenye kivuli, maana yake unaweza ukapita kwenye chochote ambacho Roho Mtakatifu atakuongoza kutumia. Iko hicho kiwango. Wewe pata picha, kivuli tu anapita, ili mradi umeisha jiconnect. Ukiweka mkono juu ya mtu anapona hata kabla hujasema lolote, kwa sababu kinacho operate hapo ni upako. Haleluya! Huwezi kutumika bila upako wa Mungu. Kutoka 28:41, waraka wa kwanza wa Petro 2:9. Kutoka 28:41, waraka wa kwanza wa Petro 2:9. Biblia inasema Kutoka 25:41, nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Wana wa Haruni waliisha tangazwa na Bwana kwa kinywa cha Musa kwamba hawa ni makuhani. Tayari Haruni na watoto wake walikuwa ni makuhani, tayari wameisha tengwa kuwa makuhani. Hawakufanya kazi ya kikuhani mpaka wamepakwa mafuta. Akamwambia wapake mafuta kwa ajili ya kazi takatifu ya kikuhani, japokuwa tayari walishatengwa kwamba wana wa Haruni ni wana wa kuhani, ni makuhani. Kwa hiyo watoto wa Haruni walikuwa makuhani kwa kuzaliwa, hawakufanya kazi ya kikuhani mpaka wamepakwa mafuta. Umeelewa mpendwa? Hasa na sisi ukisoma waraka wa kwanza wa Petro 2:9 anasema bali na nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mwingie katika nuru yake ya ajabu. Kwamba tunapookoka tumepakwa mafuta, tutangaze fadhili za Bwana. Kwa hiyo mtu yoyote aliyeokoka amepakwa mafuta ni kuhani. Anasema ukuhani wa kifalme, hakuna ukuhani bila mafuta. Tunaposema sisi ni Wakristo, maana yake sisi ni wapakwa mafuta pamoja na Yesu. Umeelewa mpendwa? Haimaanishi tu peke yake kwamba Wakristo ni wafuasi au ni mali ya Kristo. Ni sawa kwamba Wakristo ni mali ya Yesu Kristo, ni milki ya Mungu Baba, ni malimbuko ya Mungu aliye hai. Lakini pia maana ya Wakristo maana yake ni wapakwa mafuta, kama ambavyo Kristo ni mpakwa mafuta. Kwa hiyo Wakristo ni wapakwa mafuta. Na kama umepakwa mafuta, lazima somo hili ni muhimu. Mafuta upakwi mara moja. Daudi alipakwa mafuta hatua kadhaa. Kwa hiyo yako yale mafuta ya kuzaliwa yanayokupa kibali kama wana wa Haruni. Umeelewa mpendwa? Kwamba kuna mafuta ya kuzaliwa ndani ya Yesu. Unapookoka unapakwa mafuta, tayari wewe ni kama wana wa Haruni, tayari wewe unahesabika kwamba ni kuhani, lakini huwezi ukayatenda mapenzi ya Mungu aliyokusudia ndani yako mpaka upakwe mafuta maalum kwa ajili ya kazi maalum ambayo Mungu amekuita katika mwili wa Kristo uifanye.
Sasa hapa kila mtu anapakwa mafuta kwa ajili ya kazi tofauti tofauti. Haleluya. Unajua haya mawazo sio sawa, kwamba kuna watu tu ndio wameitwa kutumika. Unasema mimi sio mtumishi, wakati kwenye ahadi ya ubatizo ulisema nitakutumikia siku zote za maisha yangu, kwamba unamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, unajitoa kwa Mungu kwamba utamtumikia siku zote za maisha yako. Sasa kwa nini leo unasema wewe sio mtumishi, kwamba wewe ni mtu wa kuja kanisani kusali na kuondoka? Si sawa. Uko mahali hapo wewe ni mtumishi, ndio maana haujaja kwa bahati mbaya. Wewe ni mtumishi wa Mungu na Yesu anakupeleka mahali katika utumishi wako. Haleluya. Sasa upako unaweza ukaelezwa kwa namna mbalimbali, lakini hapa nieleze hii kama sehemu ya utangulizi. Kuna upako binafsi ambao mtu anapewa, personal anointing. Waefeso 4:7. Lakini kila mmoja wenu amepewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Waefeso 4:7. Waefeso 4:7 anasema kila mmoja amepewa neema kwa kadiri ya kipimo chake Kristo. Kila mmoja amepewa neema kwa kadiri, kwa kiwango, kutegemea na kipimo chake Kristo. Sio kipimo cha yule anayepewa, ni kipimo cha Kristo, kwamba kila mmoja amepewa neema, kila mmoja amepewa upako, kila mmoja ana kazi katika mwili wa Kristo, kila mmoja ana jambo la kutenda. Hauko katika kanisa bure, kuna kazi unatakiwa utende, kuna mafuta yanayotakiwa yamiminwe juu yako ili ufanye kazi ya Bwana kwa namna ulivyoitwa, tofauti na watu wengine. Usikopi kwa watu wengine. Mafuta yako ni kwa kazi maalum, ni wewe peke yako ambaye unaweza ukatenda kwa namna Mungu anavyotaka utende. Oh, sikiliza mpendwa, hautafanya kama watu wengine. Huduma zinaweza zikafanana, lakini utendaji ni tofauti. Umeitwa special, uwe wewe ili Yesu akutumie ukiwa wewe. Usitamani utumike kama watu wengine. Oh, kuna portion yako maalum. Haleluya. Kuna portion yako maalum, na usidharau. Ukikaa vizuri kanisa linajengwa, ukikaa vizuri kanisa litaimarika. Utiwe moyo na wengine wanaofanya vizuri kwenye maeneo yao, ili kuonyesha na wewe unaweza ukafanya vizuri. Kwa hiyo kuna upako binafsi unaokuwa juu yako, lakini kuna aina nyingine ya upako ndani ya kanisa ambao ni upako wa pamoja, corporate anointing, ukipenda ministerial anointing, corporate anointing, upako wa pamoja. Waefeso 4:13. Soma Waefeso 4:13. Biblia inasema hata na sisi sote tutakapofikiria umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwamba kanisa, watu wa Mungu wakikaa pamoja, wakahitimu katika kuwa wamoja, wakahitimu katika kuwa na nia moja, Biblia inaonyesha watakuwa na kiwango cha upako kama alichokuwa nacho Yesu hapa duniani. Maana nasema tunafikia kimo cha Kristo tukikamilika na kukomaa katika umoja. Biblia inasema tunaweza tukafikia kimo cha Kristo. Maana yake nini? Kwamba tutakuwa na upako kama ambao alikuwa nao Yesu. Tutakuwa na utoshelevu. Mmoja anafukuza maelfu, wawili makumi elfu. Ndio mahesabu yanavyoenda, kwamba mmoja maelfu, wawili makumi elfu. Kwa hiyo kazi ambayo atafanya mtu mmoja wakiwa wawili inafanyika mara 10 zaidi, ili mradi wamepatana katika umoja.
Haleluya. Hata ukisoma kwenye Biblia utasoma mwenyewe kwa sababu ya muda. Kutoka 30:23 mpaka 25. Kutoka 30:23 mpaka 25. Biblia inaeleza yale mafuta namna ambavyo walipaswa kuyatengeneza. Kulikuwa na viungo vya mafuta ya upako. Kulikuwa na manemane ambayo yalikuwa yanaashiria mateso, majaribu, hata kifo, yaani kulipa gharama. Kulikuwa na mdalasini, tabia za Kristo ndani yetu. Kulikuwa na keni, jamii kama ya miwa, ambayo inaeleza habari ya karama ya Roho Mtakatifu. Kulikuwa na mmea mwingine unaitwa kasia. Kwenye Biblia hapo ameandika kasia. Huu unahusiana na maombi, kusifu na kuabudu. Kwa hiyo ile content ilikuwa ina maana yake, hata vile viungo vilikuwa vya kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kukaa huko, maana kuna mahali nataka tufike. Namna ya tatu ya udhihirisho ni utukufu. Namna ya tatu ya udhihirisho ni utukufu. Hii ndio namna ya juu sana. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 14. Katika namna ya utukufu Mungu mwenyewe anatenda bila ushirika wa moja kwa moja na mwanadamu. Katika hali ya utukufu, akitengenezewa mazingira, utukufu wake ukadhihirika, anaingia kazini mwenyewe bila ushirika wa moja kwa moja na mwanadamu. Ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Pili 5:14 anasema hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Makuhani hawakuweza kufanya kazi wakati Sulemani ameliweka wakfu lile hekalu takatifu la Bwana. Biblia inasema makuhani hawakuweza kufanya kazi kwa sababu ya utukufu. Kama hawakuweza kufanya kazi, haina maana kazi haikufanyika. Maana yake Mungu alifanya kazi mwenyewe, aliwahudumia watu mwenyewe. Wao walichofanya walitengeneza tu mazingira, na ndicho ambacho tunakitamani, ndicho ambacho tunakitafuta. Tujue namna ya kutengeneza mazingira, utukufu wa Bwana uwe katikati yetu. Unapodhihirika tuwe tunajua, tukikosea wingu likaondoka pia tuwe tunajua. Sio unaimba tu hujui wingu lipo au halipo. Maana kama hamna wingu utaanza kupush kwa nguvu zako mwenyewe, unarudi mwilini, alafu nafikiri unatumika, kumbe unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Hey, kwa sababu kama yeye hayupo kwenye wimbo unaoimba, alafu wewe unang'ang'ana kuendelea kuimba, unamhuzunisha. Kwamba mlifanya mazoezi, sijui mlifanyaje, hiyo haimuhusu. Huwezi kujua katika ulimwengu wa roho kitu gani kimebadilika. Kwa hiyo lazima tuwe sensitive. Sasa hichi kitu hakuna namna unaweza ukajifunza mpaka umekaa patakatifu pa patakatifu, ndio unaweza ukajua kwamba hapa kuna shida, wingu limekata, ili uanze toba au Roho wa Mungu akupe cha kufanya. Lakini mwingine anaendelea tu, anaendelea tu. Bwana atupe huo ufahamu kwa jina la Yesu. Yes. Tusiende kwa mazoea, kwa sababu kitakacho kama hakuna mafuta maana yake ni mazoea. Sasa iko level ambayo Mungu anafanya mwenyewe, ndio tunayoitamani. Haleluya. Upako Sasa jambo hili la tatu muhimu sana, naona dakika zangu zimeisha, Mungu nisaidie. Upako unafanya kazi kwa muda maalum, kwa majira maalum. Kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Kichwa chetu kidogo kinasema upako unafanya kazi kwa muda maalum. Sasa naendelea na upako. Ile mwanzoni tu nikaonyesha kuna namna tatu, kapitia haraka haraka. Sasa tunaingia kwenye somo letu lenyewe. Upako unafanya kazi kwa muda maalum. Biblia katika kitabu cha Mhubiri 3:1 anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Nisikilize mtumishi wa Mungu, utumishi wetu una majira yake. Kila mtu anayemtumikia Mungu, kila mtumishi ana majira katika utumishi wake, na kila kipindi, nikisema kipindi namaanisha majira. Sasa sijui walisaidie Kiswahili, umoja wa majira ni nini? Niseme jira au ningesema jira si? Okay, basi mchukuliane na udhaifu wangu wa Kiswahili kwamba nikisema kipindi namaanisha majira katika umoja na amani. Haleluya! Kila kipindi kina upako wake na hutakiwi kuukosa huo upako. Andika, katika utumishi wa upako wa uweza wa Mungu, udhihirisho wa Mungu ukafanyika kwenye huduma yako. Kila huduma ina majira. Naposema huduma namaanisha mtu. Utumishi ambao Mungu amekupa una majira yake, una vipindi ambavyo Mungu aliisha viratibu, na kila vipindi vina upako wake na vinabadilisha wakati mwingine hata mwelekeo wa huduma yako. Ukikataa kubadilika, umepotea. Na mara nyingi kwa watu wengi wanakuwa na majira matatu. Mara nyingi mwingine anaweza akawa hata na majira matano hata saba, lakini kwa wengi wanakuwa na majira matatu. Tuangalie mfano wa watumishi na majira yao katika Biblia. Tuanze na Bwana Yesu. Andika. Kipindi chake cha kwanza kilikuwa kipindi cha utoto. Luka 2:51. Luka 2:51. Nikisoma kuanzia mstari wa 49, akawaambia, kwani kunitafuta hamkujua ya kwamba imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Na Yesu akazidi kuongezeka katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Katika kipindi cha utoto wa Bwana Yesu alijifunza maandiko, aliongezeka katika hekima na utii, aliishi kwa kufuata maelekezo ya wazazi wake. Kumbuka ya kwamba Yesu alikuwa mwanadamu kweli na Mungu kweli. Kama mwanadamu alikuwa kama wanadamu wengine. Mungu haongezeki hekima, kwa sababu yeye ndiyo mwenye hekima yote na Yesu ni Mungu. Kwa hiyo kama Yesu, kwa kuwa Yesu ni Mungu, Na Biblia inasema aliongezeka hekima. Maana yake alikuwa mwanadamu kweli. Pale wanazungumza habari ya wanadamu wake, alipovaa wanadamu kuna vitu anasema aliacha utukufu, ila haikumbadilisha kuwa Mungu, bado alibaki kuwa Mungu. Sasa hiyo ni ngumu wanadamu kubeba, lakini ndivyo ilivyo. Akili yetu haitoshi kuelewa, bora tu tuamini ndivyo ilivyo. Haleluya. Maana mwingine asiyejua atakwambia okay, unasema Yesu ni Mungu, Mungu anaongezeka hekima. Soma Biblia, anakupa na mstari. Unajibu nini? Ni kweli alikuwa Mungu, lakini alikuwa mwanadamu kweli. Sasa hichi kipindi ni kipindi cha kujifunza. Aliishi kupitia wazazi. Ni kipindi ambacho mtu anakuwa chini ya mtumishi mwingine, anajifunza, analelewa na watumishi wengine. Kwa Bwana Yesu alilelewa na wazazi wake. Maana unaona hapa Biblia inasema alikuwa akiwatii. Anaposema alikuwa akiwatii, maana yake alikuwa akifuata maelekezo ya wazazi. Kwa hiyo aliishi kwa maelekezo ya wazazi takriban miaka 30. Kipindi cha pili katika utumishi wake ni pale baada ya kubatizwa akiwa na miaka 30. Roho wa Bwana akaja juu yake akampaka mafuta, akaanza huduma ya hadharani. Sikiliza, mwelekeo wa utumishi wake ulibadilika. Kipindi kirefu cha kama miaka 30 hatuelezwi mambo mengi kuhusiana na Bwana Yesu. Ni kipindi cha ukimya. Alikuwa kijana kama vijana wengine. Hatupati vitu vingi katika miaka 30. Yaani iko hivi, Yesu aliishi hapa duniani katika mwili miaka 33. Habari zake nyingi tunazipata miaka mitatu ya mwisho. Tumepata kidogo kwenye kuzaliwa, alafu kama pakawa kimya. Tunaona tu miaka 12 alipokuwa na makuhani, alafu kukakaa kimya. Anakuja kutokeza wakati anabatizwa ana miaka 30. Hapa katikati ni kipindi cha ukimya. Kwa hiyo unaweza ukaokoka alafu bado Mungu hajakupaka mafuta kuanza kutumika. Usiharakishe. Nilipookoka nilitamani sana kutumika, kufundisha, lakini ilinichukua miaka mingi. Hicho kipindi kina maana yake. Sasa kipindi, majira mengine ya utumishi wa Yesu ni pale alipobatizwa na Yohana Mbatizaji, akaanza huduma ya hadharani, public ministry. Mwanzoni alikuwa na huduma ya kuwasaidia wazazi wake. Haleluya. Mwanzoni kwa muda mrefu hapa duniani alikuwa na huduma ya kusaidia wazazi miaka 30. Alipopakwa mafuta na Roho Mtakatifu akaanza huduma ya hadharani. Kipindi cha pili cha Bwana Yesu cha huduma ni baada ya kufufuka. Na hichi kipindi sasa ni cha milele. Baada ya kufufuka, Biblia inasema katika Matendo ya Mitume alihubiri, aliwatokea akihubiri habari za ufalme kwa siku 40. Alitumika akiwa amefufuka kwa siku 40 akiwahubiria watu, akiwafundisha habari za ufalme wa mbinguni. Na baada ya hapo akapaa, akaenda kwa Baba, anaendelea hata sasa na huduma ya kutuombea. Kwa hiyo naona huduma ya Bwana Yesu ilipita vipindi vitatu. Tumwangalie mwingine, Musa. Musa naye alikuwa na vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza ni pale alipozaliwa na kuwa mtoto wa Farao. Alifundishwa hekima za Wamisri, Alikaa kwenye hichi kipindi kwa miaka 40. Na baada ya miaka 40 katika kipindi hiki kulikuwa na kipindi cha ukimya, kipindi cha kujificha. Maana alipogundulika ni Myahudi akakimbia. Alipokimbia ni kama kutoka hapa na wapi, pana kaumbali kidogo, Morogoro au zaidi, kwa sababu Israeli sio kubwa sana kama Tanzania. Yaani kutoka Cairo Misri ambapo alikuwa mpaka maeneo ya Mlima Sinai ni safari ndefu kidogo. Kwa hiyo akakimbia akajificha. Kipindi cha kujificha nacho kilichukua miaka 40 mpaka akaoa, akawa na watoto, akawa na anachunga mifugo kwa baba mkwe. Kwa hiyo alienda kuishi kwa wakwe miaka 40. Huyo ndio Musa. Sasa kipindi cha Farao na kipindi cha kukaa kwa Yethro ni jira moja. Majira mengine yalianza alipokutana na Mungu katika kijiti kilichowaka hakiteketei, Kutoka 3. Naweza ukasoma kuanzia mstari wa kwanza. Alipokutana na kijiti kinawaka hakiteketei, Bwana akamtokea akamwagiza kwenda kuwatoa Israeli katika utumwa. Hichi ni kipindi cha pili katika utumishi wake. Maana yake alipakwa mafuta ya ukombozi, akafanya huduma ya deliverance. Na katika hii huduma ya deliverance ndipo alipofanya ishara na maajabu, ndipo alipotenda miujiza, ndipo alipokuwa na fimbo ambayo aliitumia kuigawa bahari, aliitumia akatupa chini ikawa nyoka, ikameza nyoka ya wale wachawi, alafu akaishika tena. Alitumia ile fimbo, alifanya ishara na maajabu. Kilikuwa kipindi cha kutenda ishara na maajabu ili kuwatoa Israeli katika utumwa wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kipindi cha pili cha utumishi wa Musa. Kipindi cha tatu ni pale alipofika mlima Sinai, akakutana na Mungu akampa amri 10. Kwa hiyo alivyokutana na Mungu mara nyingine ya tatu kipekee, akapewa amri 10. Alianza majira mengine. Kumbuka alipokutana na kijiti kinawaka akiteketei, akasema vua viatu, maana mahali hapa ni patakatifu. Kama alivua viatu mahali patakatifu, uwe na uhakika alipakwa mafuta. Alafu alipokutana na Mungu akampa amri 10, alipakwa mafuta. Akaanza kipindi cha tatu cha huduma yake. Katika kipindi hiki huduma yake ilibadilika. Alianza kuwafundisha Israeli sheria za Bwana. Alipokuwa anawatoa Misri, hatuoni akiwafundisha. Kilikuwa sio kipindi cha kufundisha, kilikuwa kipindi cha deliverance. Pepo toka, anatoka. Alafu baadaye ndio unamfundisha pepo ni nini, aliingiaje na la shida gani. Kwa kipindi hiki utaona huduma ya Musa ilibadilika. Mwelekeo wa huduma yake ulibadilika. Mkazo haukuwa tena kutenda miujiza, mkazo ulikuwa kuwafundisha Israeli sheria za Bwana. Akazama huko mpaka baba mkwe akamwambia, unachofanya sio sahihi, weka watu wakusaidie. Ndipo sasa wakaita watu 70. Alafu Biblia anasema Mungu akatoa sehemu ya roho yake, maana sehemu ya upako wake, akawapa watu wale 70. Kwa nini? Kwa sababu ya kufundisha na kuelekeza. Kama unaweza kupata hiyo picha. Aliendelea na hichi kipindi mpaka alipokufa. Katika kisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 34:5 hadi 7. Kumbukumbu la Torati 34:5 hadi 7. Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth Peori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo. Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa. Jicho lake halikupofuka wala nguvu za mwili wake hazikupunguka. Kwa hiyo Musa aliishi miaka 120. Katika miaka yake 120 tunaweza tukaigawanya katika miaka 40 40. Lakini sasa utashangaa miaka 80 aliitumia katika kipindi cha kwanza cha utumishi wake kama darasa. Maana anapoenda kwa Farao alikuwa na miaka 80. Anapotoka anakimbia kwa Farao alikuwa na miaka 40. Anapokufa alikuwa na miaka 120. Umeelewa mpendwa? Nilitaka uone namna ambavyo mwelekeo wa huduma unabadilika. Kama ambavyo hata mwelekeo wa huduma ya Yesu alianza kuhudumia familia, alafu mara ukabadilika akaanza kuhudumia watu wote, alafu tena umebadilika. Sasa hivi ana huduma ya maombi. Maana Biblia inasema yuko mbinguni anatuombea kwa Baba. Wakati anaomba anatenda kazi ndani yetu pia. Kwa hiyo unaona mwelekeo umebadilika. Sasa nimesema huu wa pili wa milele kwa sababu hatujui kama ataacha kuomba hata tukiwa mbinguni. Wengine wanafikiri ataendelea kuomba hata tukiwa mbinguni. Okay, sasa hiyo ni homework yako, utajifunza. Sitaki kwenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni Joshua. Joshua mtumishi wa Bwana, kipindi chake cha kwanza alikuwa mtumwa Misri. Andika, akiwa mtumwa Misri. Kipindi chake cha pili alikuwa mtumishi wa Musa. Kipindi chake cha tatu mpaka anakufa ni pale alipowekewa mikono, akawa kiongozi wa Israeli kuwarithisha watu nchi takatifu ya Kanaani, na alipomaliza kazi akalala. Kwa hiyo Joshua naye ana vipindi vitatu: utumwani Misri, mtumishi wa Musa, kiongozi wa Israeli. Mtume Paulo, naenda haraka kidogo ili tuingie kwenye maombi. Mtume Paulo naye ana vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza alikuwa Farisayo, muuaji wa watu wa Mungu. Kwa nini tunasema hichi ni kipindi? Kwa sababu ndani ya hichi kipindi alikutana na Yesu akiwa Farisayo wakati anaenda Dameski. Baada ya kukutana na Yesu akaenda Uarabuni. Kipindi hichi kiliendelea kwa miaka 14. Nafikiri labda Mungu alikuwa anaondoa ufarisayo. Miaka 14. Baada ya miaka 14 huduma yake ilibadilika. Alianza kuwa mtumishi kwa ajili ya Wayahudi. Alihubiri kwa Wayahudi peke yake, akiambatana na Yohana Marko. Huduma yake ilikuwa kwa Wayahudi. Kwa hiyo alienda akiwa anahubiri kwa Wayahudi. Baadaye huduma yake ikabadilika, akaenda kipindi cha tatu, akawa ni nabii, akawa ni mtume wa mataifa, Akaanza kuhubiri kwa mataifa, na alipokuwa anahubiri kwa mataifa ndipo aliambatana na Sila. Nakumbuka ugomvi na Barnaba, sema tumchukue Yohana Marko, asema hapana, chukue hapana. Kwa hiyo baada ya hapo akaachana, huduma yake ikachukua mwelekeo mwingine, akawa mtume wa mataifa akitumika pamoja na Sila. Nataka uelewe namna ambavyo hawa watumishi walipopita kwenye vipindi, huduma zao zilibadilika. Nabii Elisha alianza akihudumia familia yake. Wengine wanasema pia alikuwa nabii kipindi hicho. Ni kipindi chake cha kwanza cha utumishi. Kipindi cha pili ni pale Eliya alipomtupia vazi wakati analima na jozi 12 za ng'ombe wa baba yake. Alipotupiwa vazi, anasema first mantle, alipewa upako, akaanza kipindi cha huduma akiwa mtumishi wa Eliya. Alifanya huduma ya kumletea maji ya kunywa Eliya, ya kumletea chakula. Alikuwa waiter wa Eliya. Kwa hiyo alifanya hiyo huduma. Kipindi cha tatu cha utumishi wake ni walipokuwa ameachana na Eliya ng'ambo ya Yordan. Eliya alipochukuliwa mbinguni, alafu akamtupia vazi. Alipoliokota lile vazi, alianza kipindi kingine cha utumishi wake, na kipindi hicho alikuwa na upako mara mbili ya ule wa Eliya. Aliendelea nacho mpaka alipokufa na ugonjwa. Umeelewa mpendo? Sasa tuchungulie kidogo Nabii Eliya. Katika Biblia, ukiacha upako wa Bwana Yesu, wengine wanafikiri ya kwamba upako mkubwa zaidi ni upako wa Eliya. Huko pia wa Musa, hapo kutakuwa na majadiliano. Ukizungumza habari ya upako, unazungumza habari ya Eliya. Na anatamani tutaanza kujifunza habari ya roho ya Eliya. Tunaposema roho ya Eliya, tunamaanisha upako wa Eliya ambao kanisa linapaswa kuwa nao. Hakuna upako wa Elisha. Elisha alipokea double portion, lakini alipokea upako wa Eliya. Kwa hiyo bado ni upako wa Eliya. Upako wa Eliya ndio uliomsafishia njia Yesu hapa duniani. Ndio nasema hakuna upako mkubwa kama huo. Ulikuja kwa Yohana Mbatizaji, maana yake ni upako uliorudishwa. Kuna upako ambao kuna majira yanafika Mungu anarudisha upako ambao ulikuwepo siku za nyuma. Upako wa Eliya hatujui alipewa kutoka wapi, akaondoka akamwachia Elisha, alafu ukapotea. Baada ya miaka kadhaa ukarudi kwa Yohana Mbatizaji, sawasawa na unabii kwamba kabla ya Yesu kuja atakuja kwanza Eliya. Lakini utapokea upako kutoka kwa watu wenye upako kama huo. Unapata kutoka kwa Roho Mtakatifu, lakini kupitia kwa watu ni wachache sana kama Yohana Mbatizaji ambao walirudishiwa upako ambao haukuwepo. Haleluya. Joshua alipokea moja kwa moja kutoka kwa Musa. Elisha na Yohana Mbatizaji wote walipokea upako wa Eliya katika vipindi tofauti tofauti. Elisha alipokea moja kwa moja double portion. Yohana Mbatizaji alirudishiwa kama apendavyo Mungu. Sasa Eliya ndio tutakayeendelea kumtazama. Bwana Yesu asifiwe. Nabii Eliya alianza kuwa nabii katika Samaria. Upako wake haukuja wakati wa uamsho, ulikuja wakati wa giza, wakati mambo yote yameharibika. Akiwa nabii wa Israeli alipambana na Yezebeli, maana alihudumu katika Efraimu. Unajua ufalme baada ya Sulemani, Yeroboamu akatokea nani mwingine, wanafanana Rehoboamu. Ufalme ukagawanyika, ukawa na kaskazini na kusini, ukawa na ufalme wa Yuda na ufalme wa kaskazini ambao makao yake makuu ilikuwa Samaria, Yuda ilikuwa Yerusalemu, Samaria Efraimu, makabila yale mengine yote yakatengeneza ufalme. Kwa hiyo Eliya alihudumu kipindi cha mwishoni cha ule ufalme wa Israeli. Katika huduma yake alianza kama nabii akitabiri kwa wafalme, na alipambana na upinzani wa Yezebeli mke wa Ahabu. Katika kipindi hiki ndipo alipoomba moto ukashuka kutoka mbinguni. Alipoomba moto ukashuka kutoka mbinguni, baada ya ule muujiza aliingia kipindi cha mpito. Sasa kuna kipindi cha mpito kutoka majira haya kwenda majira mengine. Hapa mtumishi, nataka unisikilize. Kuna kipindi cha mpito. Eliya alipita kipindi kirefu cha mpito mara tu baada ya ule moto kushuka, mara tu baada ya kuwaua wale makuhani wa Baali, akaanza kipindi cha mpito. Hakikuanza kipindi kingine. Kwa nini kipindi cha mpito? Katika kipindi hiki alikuwa discouraged, alivunjika moyo. Ni kipindi ambacho alikimbia mtu aliyeshusha moto, mtu aliyesema mvua itanyesha. Alitoka alikotoka akasema mvua itanyesha isipokuwa kwa neno langu. Huyo huyo mtu anakimbia, anataka kufa. Katika kipindi cha mpito mtumishi wa Mungu anaweza akawa dhaifu, asisikie vizuri sauti ya Mungu, anaweza akafanya maamuzi yasiyo sawa, kama ambavyo Eliya alifanya maamuzi, anataka afe, wakati Mungu anamwambia kazi, kula chakula, safari hii inaendelea, yeye anataka afe. Sasa watu hawajui ya kwamba huyo mtumishi anapita kipindi cha mpito, bado ni mpakwa mafuta. Kipindi cha pili kilianza hapa, na kabla ya kipindi cha pili tusome Wafalme wa Pili 1:12. Eliya akajibu akawaambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukateketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Bila shaka umepata Wafalme wa Pili. Natamani ukipata muda nenda kasome hichi kitabu chote cha Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Wasamani, Wafalme wa Pili hii sura ya kwanza unaweza kaisoma yote. Maana nasema ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, nasoma mstari wa kwanza, Moabu akamwasi Israeli na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe wakamwambia, eneni mkawaulize kwa Baali Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonekane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambia, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baali Zebubu mungu wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, utashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Sasa pata picha, ni kipindi ambacho wafalme sasa hawamtambue Eliya. Wamesahau kwamba alisema mvua itanyesha, miaka mitatu haikunyesha. Wamesahau kwamba alishusha moto, lakini kwa kuwa yuko mafichoni, amekuja mfalme mwingine. Kipindi cha kina Yezebeli na Ahabu kimeondoka. Sasa amekuja mfalme mwingine, anaenda kuuliza kwa Beelzebubu, wakati yuko katikati yake nabii. Ikiwa ni kipindi cha utulivu, cha kujifunza, cha kujengwa kwa upya. Ndipo sasa Bwana akamjia Eliya akamwambia, nendeni kamwambie mfalme, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli unaenda kwa miungu. Sasa angalia, utaondoka kwenye hicho kitanda, utakufa. Aliposema hivyo, unajua watu walikuwa na madharau. Mfalme akatuma kikosi cha watu 50 wakamkamate. Sasa unaenda kumkamata mtu aliyeshusha moto, maana yake hawatambui tena kwamba Eliya ni mtumishi wa Mungu. Hawatambui tena Israeli hakutambua tena kwamba Eliya ni nabii. Labda niseme kwa lugha hiyo kwamba alipita kipindi ambacho wana wa Israeli hawakutambua kwamba Eliya ni nabii, na hata mfalme anaenda kuuliza kwa miungu kana kwamba Eliya hayupo. Naweza kusema ni kipindi ambacho huduma yake ilisahaulika. Sasa walipokuja kumkamata ni kwa sababu walimuona dhaifu kwamba wanaweza kumkamata, wakasahau bado ana mafuta, yuko kipindi cha mpito. Ndio maana akasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu, basi moto ushuke. Maana yake anaanza kuthibitisha kwamba kama yeye ni mtumishi wa Mungu basi moto ushuke. Moto ukashuka ukawalamba wote. Wakaja wengine, akasema hivyo hivyo, ukawalamba wote. Kundi la tatu, yule askari kiongozi akawa na hekima kidogo, akasema hapa na mimi kundi lote tutaondoka, ngoja niende kwa ustaarabu. Asema roho yangu iwe na thamani machoni pako, please please, naomba naomba. Bwana akamwambia huyu ana adabu, nenda nawe. Sio kwamba alisema ana adabu, nimejaribu tu kuparaphrase. Akaenda akamwambia vile vile yule mfalme, akafa wakati ule ule. Kipindi cha pili cha utumishi wa Eliya ni pale alipokutana na Mungu, akaisikia sauti ya Mungu. Kumbuka, sauti ya Mungu inasikika patakatifu pa patakatifu. Wakati ule Mungu akamsogeza patakatifu pa patakatifu, Akamwabudu Mungu, akasikia sauti ya Mungu. Wafalme wa Kwanza 19:13 hadi 19. Ikawa Eliya aliposikia, alifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni pa lango. Nasoma Wafalme wa Kwanza 19:13 hadi 19. Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, na hao wanaitafuta roho yangu waniondoe. Bwana akamwambia, enenda urudi nje ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako. Kwa kipindi cha pili ni pale alipopakwa mafuta kwa kuisikia sauti ya Mungu, sauti ndogo, akatiwa nguvu, akarudi tena kazini, akafanya kazi ya kuwapaka mafuta wa mfalme wa Shamu na mfalme wa Israeli pamoja na Elisha ili asimame badala yake. Kipindi cha tatu cha utumishi wake kilianza pale Gilgali alipoanza safari kuelekea kunyakuliwa. Kwa hiyo naye ana kipindi cha tatu kama Yesu, kwa sababu alianza pale Gilgali wakati anaelekea sasa kunyakuliwa, Bwana alipomwambia kwamba anamchukua. Maana kumbuka, ameambiwa mpake mafuta Elisha mahali pake. Wafalme wa Pili 2:1 hadi 2. Wafalme wa Pili 2:1 hadi 2. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Kwa hapa alianza kipindi cha tatu wakati Bwana alipotaka kumchukua. Sasa kuna maeneo manne alipita katika vipindi hivi. Kuna maeneo manne ambayo utapitia kabla ya kupata upako mpya kwa majira mapya. Yanaweza yakawa ni location physically, lakini yanaweza ikawa ni maeneo katika roho, katika utumishi wako. Tutaenda kujifunza leo, muda umeisha, nafikiri nikatie hapa, alafu tutaendelea kesho. Takuwa na amani mpenda, ili tuombe kidogo, na najua kesho ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya neno lako la uzima. Sante kwa namna ulivyotufundisha na kusema nasi, ukalithibitisha neno kwa dalili za roho na za nguvu. Sikia maombi yetu Bwana wa mabwana, sikia maombi yetu Mungu wa milele. Pokea na shukurani zetu kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Tutaenda kuomba ufahamu wa rohoni juu ya majira yetu katika huduma, alafu tutaombea malango ya majira ndani malango ya utumishi. Umeelewa mpendo? We omba tu kwa ajili ya malango ya utumishi wako. Sasa unatakiwa utakapojifunza kesho ndio utajua uko wapi. Uko wapi? Na utaona, anza kuona kwamba kabla ya huduma yako kupata mwelekeo mpya ulipata mashambulizi, maana adui anashambulia mwisho wa kipindi. Yaani unapovuka kipindi kimoja kwenda kipindi kingine ndipo adui anashambulia.
Wakati Yesu anavuka kipindi cha pili kwenda cha tatu cha milele, ndipo adui akamshambulia msalabani. Wakati amebatizwa ndipo mambo yakaanza. Kwa hiyo mwisho wa kipindi ndipo adui ana attack. Sasa unafanyaje? Hiyo tutajifunza. Lakini maona niseme hili ili unapoenda kutafakari Mungu akusaidie. Sasa unaweza ukaelewa kwamba kwa nini kabla ya majira mapya ya utumishi wako kuna mahali ulipita. Kwa wale ambao tayari wako shambani mwa Bwana muda mrefu. Yesu ni mwema. Kuna mtu anatiwa moyo hapa kwa namna ambayo si ya kawaida. Karibu kwa ajili ya sadaka, alafu tuombe. Maombi ya leo ni muhimu sana. Yaani hizi dakika chache, angalau hata kama tukiomba dakika 5, natamani uwepo mpendo. Usiondoke kwenye redio yako Betheli au kwenye YouTube. Ni maombi muhimu hujawahi kuona. Kwa karibuni kwa ajili ya sadaka. Mnaotufuatilia kwa njia ya YouTube wanaweza wakawapa namba kwenye chat box kwa ajili ya kutoa sadaka. Naomba tutoe sadaka mara moja, tuingie kwenye maombi.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipande. Mbele ninaendelea, mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipande. O Bwana, e Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana nipande, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipande, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipande, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande
Mpendwa mtu wa Mungu, toa sadaka yako hivi sasa kupitia namba zetu za sadaka. CRDB Bank ni 015029361410. CRDB Bank ni 015029361410. Maendeleo Bank ni 014154966021. Maendeleo Bank ni 014154966021. M-Pesa ni 0769217618. Vile vile unaweza ukatoa namba yako kupitia M-Pesa Mastercard kwa wale washirika wetu ambao wako nje ya nchi ni 5364413346758554. M-Pesa Mastercard ni 5364413346758554. Kwa Tigo Pesa bonyeza nyota 150 nyota 001 reli, kisha chagua namba 4 ambayo ni lipa bili, Alafu utachagua namba 2 kupata majina ya kampuni. Alafu utachagua namba 10, yani sadaka. Baada ya hapo utachagua namba 1 ambayo ni KKKT DMP Mbezi Beach. Kisha utachagua aina ya sadaka unayotaka kutoa, kama ni ahadi, jengo au zaka na kadhalika. Baada ya hapo utaweka namba yako ya bahasha kama umekwisha jiandikisha kama mshirika wetu. Ila kama hujajiandikisha basi utaandika namba 0. Alafu utaandika kiasi chako cha sadaka kile cha kumpendeza Mungu. Alafu baada ya hapo utaingiza namba yako ya siri ya Tigo Pesa na kisha utakuwa umetoa sadaka yako kupitia Tigo Pesa. Karibu, sasa hivi ni muda wa maombi. Karibu sana, tuombe pamoja.
Natamani uombe kwa kumaanisha. Natamani uombe kwa kumaanisha. Kuna vipindi utapita katika huduma, kuna vipindi utapita katika huduma mpendwa. Unahitaji uwe na ufahamu wa rohoni, unahitaji kuelewa vipindi unavyopita katika utumishi wako, upate ramani ya utumishi wako. Omba Roho Mtakatifu akufunulie, hata kama hujaanza kumtumikia Mungu, ndio kwanza unajifunza kwamba we ni mtumishi wa Mungu. Ukiyajua ya mambo mapema itakusaidia. Wengine ambao tumejua baadaye, ni sasa tunaanza kuona kwamba kwa nini tulipita tulikopita, kwa nini tulikutana na tuliokutana nayo. Oh, ni neema ya ajabu kwamba wewe unajua mapema, kwamba unajua mapema. Usiache hii fursa, kubali Roho Mtakatifu akufunulie. Natamani kila mmoja aende rohoni. Tayari tulijifunza habari ya kwenda rohoni, kumtegemea Roho Mtakatifu, stretch out to God kwa ajili tu ya kumwambia Mungu, naomba ufahamu juu ya majira katika utumishi wangu, kumwambia Mungu haya malango ya majira, damu ya Yesu ikanene mema. Sijui uko kipindi cha mpito au uko majira kipindi gani katika utumishi wako, lakini bado unahitaji damu ya Yesu ipate kunena mema katika kipindi unachopita, kiwe ni cha mpito, kiwe ni cha tatu, kiwe ni cha nne, vyovyote ilivyo, unahitaji damu ya Yesu. Hebu nyosha mikono tuombe pamoja. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ufunuo ambao umenipa Roho Mtakatifu. Ninakushukuru kwa kunifunulia mambo haya. Asante kwa roho ya ufahamu iliyonipa ufahamu kuyajua majira ya upako katika utumishi wangu. Ninaomba rehema, ninaomba toba juu ya ufahamu wangu. Naomba unipe ufahamu juu ya majira ya upako ya utumishi katika maisha yangu, kwa siku ulizonipa kukutumikia hapa duniani. Ninaomba ufahamu, ufahamu wa rohoni. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakuja mbele zako, napeleka damu ya Yesu kwenye malango ya majira, majira ya utumishi. Napeleka damu ya Yesu ikanene mema kwenye malango ya majira, majira ya utumishi. Nipake mafuta, nipate kufahamu hayo majira. Damu ya Yesu ipate kunitetea, ipate kunitetea. Napokea hizo nguvu, napokea huo ufahamu, napokea huo uweza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna nguvu za Mungu zinapita. Kuna nguvu za Mungu zinapita. Jiconnect mpendwa, kazi za adui zinaharibika, kazi za adui zinaharibika. Usifanye moyo mgomo, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Ruhusu nguvu za Mungu zikuhudumie, ruhusu uweza wa Bwana ukuhudumie. Baba, asante kwa uaminifu wako. Baba, asante kwa kutufundisha mambo haya. Baba, asante kwa kufungua macho ya roho tupate kuona kila ambacho unasema nasi.
tupate kuelewa majira tunayopita. Pita na uwezo wako Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, ukalithibitisha neno, ukalithibitisha neno kwa nguvu na uweza, kwa nguvu na uweza, kwa nguvu na uweza, kwa nguvu na uweza. Napeleka damu ya Yesu kwenye malango ya majira, napeleka damu ya Yesu kwenye malango ya majira, majira ya utumishi katika maisha yako, majira ya utumishi katika maisha yako. Nguvu za mizimu, nguvu za mizimu, nguvu za mizimu, toka chia, toka chia, toka chia. Huyu ni mtumishi wa Mungu, toka chia kwa jina la Yesu. Achia hayo malango, achia hayo malango, achia hayo malango, achia hayo malango, toka chia kwa jina la Yesu, toka chia kwa jina la Yesu, toka chia kwa jina la Yesu. Hiyo mizimu inaachilia, inaachilia hayo malango, inaachilia hayo malango. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Kuna wachache wameelewa, kuna wachache wameelewa, kuna wachache wameelewa. Peleka damu ya Yesu, endelea kuomba, peleka damu ya Yesu, endelea kuomba, endelea kuomba, peleka damu ya Yesu. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Kuna watu wameelewa, kuna watu wameelewa. Nguvu za Mungu zimewashukia, uwezo wa Mungu umewashukia, upako wa Roho Mtakatifu, upako wa Roho Mtakatifu wa kufahamu majira, upako wa Roho Mtakatifu wa kufahamu majira, wa kufahamu majira, ukujiria roho ya ufahamu, akujiria roho ya ufahamu, akujiria roho ya Bwana, akupake mafuta, roho ya hekima, uwe na hekima katika majira, roho ya ufahamu akufungulia, akufunulia ufahamu wa majira unayopita, roho ya ushauri akushauri, akushauri unapopita katika majira, roho ya uweza akuwezesha katika kipindi cha mpito, katika kipindi cha majira mapya akuwezesha, roho ya uweza, roho ya maarifa, upate maarifa katika majira unayopita kwenye utumishi wako, unayopita kwenye utumishi wako, tupe maarifa, roho ya maarifa kwa jina la Yesu. Tunaomba roho ya kumcha Bwana, ukamche Bwana katika mapito yote, usimwache Bwana, uwe na hofu ya Bwana, uwe na hofu ya Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba usinyamaza, omba usinyamaza, omba usinyamaza, omba usinyamaza, omba usinyamaza. Sikia maombi yetu, sikia maombi yetu. Uweza ni wako Bwana, nguvu ni zako Bwana, uweza ni wako Bwana. Pita na wema wako, pita na rehema zako. Walio wagonjwa unayetusikiliza popote ulipo, pokea uponyaji, pokea uponyaji kule Marekani, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo uvimbe unakauka katika tumbo, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima. Hayo mapafu yapewe uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hautakufa bali utaisha. Hiyo kansa inaondoka kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Wewe uliyelala kitandani, uko upako kwa ajili yako, utiwe nguvu kwenye miguu, utiwe nguvu kwenye miguu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uko kuwaka moto kwa miguu kunaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako.
Damu ya Yesu ikutia nguvu, damu ya Yesu inawezesha, damu ya Yesu inakutia nguvu, damu ya Yesu inakuvusha katika majira yote, katika vipindi vyote, katika malango yote. Iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, iende mbele yako ikafanye njia, iende mbele yako ikafanye njia, ikafanye tayari ushindi na nguvu. Hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu ya Yesu na uwezo wa kuvuka kwake. Usinyamaze, usichoke kwa jina la Yesu. Asante Bwana, wakatiwe nguvu wale waliochoka, wengine wamekata tamaa. E Bwana, naomba nguvu ya msalaba na damu ya Yesu wasaidie Bwana, katika huo utumishi Bwana, katika majira wanayopitia, katika kipindi wanachopita, wasione mashaka, wasisite Bwana, wasiogope, Kwa jina lako, wakatiwe nguvu kwa Roho Mtakatifu, wakatiwe nguvu kwa Roho Mtakatifu, wakatiwe nguvu kwa Roho Mtakatifu. Damu ya Yesu ikanene mema, kila kikwazo walichosimamisha, kila kilichosimama, mlima uliosimama mbele yake ili kumzuia katika utumishi, huo mlima unavunjika, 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 unavunjika. Omba mpendwa, unavunjika kwa damu ya mwana-kondoo. Hautasimama tena, hizo nguvu, hilo la adui halitasimama, shauri lake linaharibika kwa damu ya mwana-kondoo. Akutie nguvu katika utumishi, akutie nguvu katika kuamini, akutie nguvu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za giza zilizosimama kwenye nyakati na majira zipigwe kwa damu ya Yesu, zipigwe kwa damu ya Yesu. Achia utumishi wake, achia nia yake, achia miguu yake, achia macho yake ya ndani. Toka, haribika, toka, haribika, toka kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikutie nguvu, usichoke, usiogope, usichoke, usiogope. Damu ya Yesu na neno lake inakutia nguvu, anakutia nguvu, anakutia nguvu. Asema usiogope, nitakushika kwa mkono wa kiume nikusaidie, kwa mkono wa kuume akusaidie, akupandishe juu, akupandishe, akupandishe, upelekwe na uwezo wake na nguvu zake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, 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 nguvu zake aliye juu zikuwezeshe upate kuvuka, upate kuendelea mbele, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ziwe pamoja nawe, nguvu ya Roho Mtakatifu pamoja nawe, nguvu ya Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka, ndiye atakayeokoka. Bwana akupe nguvu kwa jina lake, kwa mkono wake, kwa damu yake, kwa damu yake, kwa damu yake, kwa damu yake. Ushindi kwa jina la Yesu, ushindi na nguvu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Usiogope, yuko pamoja nawe, yuko pamoja nawe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ndiyo Yesu, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba mahali ulipo, endelea kumng'ang'ania Bwana, endelea kumng'ang'ania Bwana mahali ulipo katika jina la Yesu. Endelea tu kung'ang'ana mbele za Bwana. Inawezekana kuna kipindi cha mpito unachopitia na nguvu zako zimekuwa kidogo. Bwana akupake tena mafuta. Rabasakata ya baba shata ya dadadadaboseke. Yesu akupake mafuta tena. Yesu akupake mafuta tena. Yesu akupake mafuta tena. Rima sikata ya baba shata raba kontela baba baseketera baba shata kanda baba baseketera baba shata. Kazana, kazana, endelea kuomba, usinyamaze. Kazana, endelea kuomba. Ribo sikara baba shakata ya baba shata kandile masikata ya baba shanda kanda labakotera baba sike ribo sakataya zekeketa ya baba shata kandele baba sakata ya baba shata kandile basikata ya baba shata libo sikara baba shata katika jina la Yesu. Kanda la baba sekete ya baba shata. Yesu tunaomba, Yesu tunaomba, Yesu tunaomba kiwango kingine cha upako, kiwango kingine cha upako, kiwango kingine cha upako, kiwango kingine cha upako. Rabasikata ya baba shata, kiwango kingine cha upako. Usher us, Lord, into a new anointing, into a new anointing. Libosikara baba shata, into a new anointing, into a new anointing. Usher us, Lord, into a new anointing. Kaba shekata ya baba si lakotere baba shata kandele baba basikara baba shata libosikara baba shata kandele baba sike. Watu wanapokea kiwango kipya, watu wanapokea kiwango kipya, watu wanapokea kiwango kipya hapa. Kara baba sikara baba shata. Jiunganishe na Bwana, jiunganishe na Bwana. Roho Mtakatifu anakuja juu yako. There is A new anointing, a new anointing, a new anointing. Kama shataya baba shata, limo sikara baba shata, limo sikataya, zeketera baba shata. Tayari, tayari, tayari. Unapokea mahali ulipo, unapokea ndio, unapokea ndio. It's a new anointing, it's a new anointing, a new season, it's a new anointing, a new season, it's a new anointing. Kara baba shata, katere baba shata. It's a new beginning, it's a new beginning. Ni mwanzo mpya hapa. Zekere baba shata, kandere baba sikara baba shata, libo sakara baba shata. Yesu, Yesu, Yesu. Kara baba shata. Roho Mtakatifu tupake, Roho Mtakatifu tupake, Roho Mtakatifu tupake. Kara baba shaka, libo saka, karibo shata, libo sakataya. Tayari unapokea, tayari unapokea, tayari unapokea, tayari unapokea. Labo sakara baba shata.
Upewe nguvu mpya mtu wa Mungu, upewe nguvu mpya mtu wa Mungu. Mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, Roho mtoa uzima. Tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana, ukamguse kila moja. Kuna nguvu ambazo zinaongezeka zisizo za kawaida, zisizo za kawaida, zisizo za kawaida. Acha kugusa, acha kutie nguvu, acha kutie nguvu. Yes Lord, yes Lord. Shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai. Mwambie asante kwa ufahamu, mwambie asante kwa uponyaji, mwambie asante kwa neema yako. Umtukuze Jehova kwa namna alivyokufundisha, umtukuze Jehova, amekukusudia mema hata kukufundisha mambo haya. Nami acha nikutamkie baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Usikate maombi, endelea kuomba, endelea kumshukuru Mungu. Ukimaliza, ukisikia uhuru wa kuondoka, basi nenda kwa amani ya Bwana ukamtumikia. Praise team watakuwa wakiimba. Tulia, endelea kutafakari, usiwe na haraka. Tumemaliza tu kufuatana na ratiba yetu, sema saa 2 tunamaliza, lakini unaweza kuomba kidogo, kumshukuru Mungu, kutafakari Bwana, alafu ukijisikia kuondoka uwe na amani. Barikiwe sana mtu wa Mungu, tukutane kwenye ibada kesho jioni, somo linaendelea. Karibu masaa kama haya, Bethel Radio, YouTube channel KKKT TM.